Sahaba anaitwa Abdul Uzza Al-Muzani, aliposlimu akaitwa Abdallah Al-Muzani. Masahaba wakampa jina la laqab Al-Bijadain au Dhul Bijadain. Sahaba huyu aliishi katika maisha yote, daathu dunia, dunia yenyewe imemwita, maisha mazuri aina yote aliishi huyu sahaba, lakini kabla ya Uislamu wake qad daathu dunia, dunia imemwita. Lakini alichokifanya nini baada ya kuslimu? Fasamma udhunaihi biismaiha, akafunga masikio yake asisikize kabisa dunia katika wito wake unaomwita. Ami yake alimpa mali zote anazozitaka. Siku alipita katika watu miongoni mwa wanaotoka Makka kuelekea katika biashara zao, wakamkuta huyu kijana Dhulbijadain katika njia za mji wa Makka, wakamlingania, kwa sababu sahaba ilikuwa hawamwachi mtu huru, hawamwachi mtu tu apite, isipokuwa watamwita, watamwambia hal atika alislam, hivi imekujia wewe Uislam? Yaqulu la, mal islam, hapana, huo Uislamu ndo nini? Wale mabwana aradhu lahu, wanamhudhurishia au wanamhudhurishia ule Uislamu, wanamuonyesha kanuni zake, arkani zake, imani zake, taratibu zake, wanamfahamisha biahkamin jadidan jadlanin muktasab, wanamfahamisha vizuri kabisa, alafu yaksibuna qalba, alafu wanauchuma ule moyo wake. Na hivi ndivyo alivyoslimu Dhulbijadain, akaingia katika Uislamu. Lakini alikuwa yaishu sirran khaufan alla yataarafa ammihi, akaishi kwa siri, ammi yake asimwambie. Bado anaendelea kutumia nati zote za dunia, kila kitu alichokuwa anakitaja alikipata kutoka kwa ammi yake. Basi moja katika masiku akamwambia, ya ammi laqad intadhartuka kathira, mimi nimechoka sasa kukusubiria sana wewe. Wa innaka lam tu'linu shahadataini, na wewe bado sijakusikia siku moja ukitamka shahada mbili. Ana qad aslamtu, mimi nimeshaslimu kuanzia sasa. Wattaba'tu Muhammada, na nimemfuata kijana anaitwa Muhammad. Ammi yake anamtambua vizuri yule Muhammad. Akamwambia, wallahi in kunta tabata Muhammada, ikiwa umemfuata Muhammad, wallahi la adribannak, nitakupiga amama, mbele shuban ya vijana wote, wa ahlu hadha albilad, na watu wote nitakupiga mbele yao. Thumma la anza'anna kulla shay'in a'taituka iyyah, alafu nitakupokonya kila nilichokupa, kila nilichokupa nitakupokonya, katika hizi amwali na raha zote za dunia zote nitakupokonya. Mtoto akamwambia, if'al ya abi au ammi, fanya, kwa sababu ya Uislamu. Kapokonywa kila kitu, mpaka vazi lake lilovaa kavuliwa. Alafu ammi yake akachukua mashuka mawili akamwambia, chukua hayo, alafu na hapa katika mji uondoke. Akayachukua mashuka yale mawili akajifunga katika vazi, katika mfungo wa ihram, akaingia katika mji wa Madina, mji wa Makka, akaingia zake msikitini, akakaa na masahaba. Fadakhala Rasulullah, Mtume akaingia msikitini. Faqamu ashabihi, masahaba wake wote wakasimama. Hina raauhu, walipomuona Mtume. Mtume anawaambia, la tuadhimunani, kaeni kitako, msiniadhimishe kiasi hicho. Mnaniadhimisha kwa nini? Masahaba walikuwa wakimwona Mtume wanasimama wote. Mtume anawaambia, kaeni, kaeni, msiniinue hivyo, msinipe cheo hicho, msinirufaishe katika namna kama hiyo, hapana. Faqama yaqumu al-imam, akasimama Mtume akiwa ni imamu sasa kwa masahaba wake. Fasalla salata al-farida, wakasali sala ya faradhi ile. Falamma khatamtaha, alipoimaliza sasa Mtume sala ile, faltafat Rasulullah, Mtume akageuka nyuma kuwatizama masahaba wake. Anatizama kila sahaba ambaye yupo. Alikuwa Mtume mchunga mzuri wa masahaba wake, akiwa fulani hayupo, fulani yuko wapi? Annahu maridun, mgonjwa. Wanasimama Mtume na masahaba zake wanakwenda kumtembelea kule aliko. Fulani yuko wapi? Wallahi qad habasa udhruhu, kuna udhuru umempata kiasi ya kwamba sichelewe. Mtume anasimama, wanakwenda kumtatulia. Udhuru gani shekhe umekupata? Umekosa sala ya faradhi, sala ya faradhi umekosa ndugu yetu. Wanakwenda Mtume wanamfuata, nini tatizo? Wajue. Hivi ndivyo namna Mtume alivyokuwa na alivyokuwa ana husnu muamalati bainahu wa baina ashabi, muamala wake ulivyokuwa mzuri. Ndio alikuwa anasema aamilu au anasema aamilu nnasi biakhlaqika la biakhlaqihim, amiliana na watu kwa tabia zako, sio kwa tabia zao. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anakuta sura mpya katika masabu zake, anakuta sura mpya. Kamuuliza, man anta, wewe nani? Faqala ana Abdul Uzza, mimi naitwa Abdul Uzza. Abdul Uzza. Mtume akamwambia la, bal anta Abdullah, wewe nani? Unajua Uzza ni mungu katika miungu ya kishirikina. Uzza, ammi yake Mtume yuko mmoja anaitwa Abdul Uzza. Subhanallah, Abdul Uzza ndio wenyewe akasema ni Abu Talib. Abdul Uzza jina lake ni Abu Talib. Kwa sasa akamwambia la, bal anta Abdullah, wewe ni Abdullah. Akamwambia min ayi biladin anta, unatoka katika mji gani kwani wewe? Akamwambia min qabilati al-Muzani, natoka katika kabila la Muzani. Mtume akamueleza habari, mtume yule bwana akamueleza habari zote. Mtume akamwambia wewe imekuwa ni neema kubwa kweli kweli. Angalia neema yake iliyomkuta huyu bwana. Siku katika masiku sahaba huyu walitoka kwenda katika vita. Sahaba akamfuata Mtume, huyu kijana anaitwa Abdul Uzza al-Muzani, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah an yarzuqa lishahada, muombe Mwenyezi Mungu aniruzuku mimi shahada katika hii sabilillah ninayokwenda, nife shahidi, nisirudi mimi katika vita. Mtume akamwambia, akamwombea dua na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuteremshie baraka, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuteremshie baraka, ndicho alichomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutaka kumuombea kwa Mwenyezi Mungu mpe shahada huyu. Akamwambia la ya Rasulullah, bal ud'u Allah an yarzuqa lishahada, muombe Mungu anipe mimi shahada. As'alu Allah an yanzil alayka baraka, namuomba Mwenyezi Mungu ateremshe baraka kwako. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Tulisoma katika kisa cha Nabiyullah Nuh na tukakuta kule Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nuh, qala ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Alimwambia hivyo, shuka sasa katika hii ardhi kwa amani kutoka kwetu na baraka ije juu yako. Basi na Mtume anamwambia, namuomba Allah kupe baraka. Yule sahaba akenda katika vita, lakini tunaambiwa ya kwamba ma wasala fil madinati alghazw, hakufika katika mji wa vita, hakufika kule. Famata min qabli dukhulihi, akafa kabla kuingia katika vile viwanja. Wanasema ulama amekufa kwa homa kali iliyompata, baridi mno ikamshika kiasi ya kwamba yule sahaba akakata roho. Siku moja tuliwahi kupata sabilillah, tulikwenda katika fi sabilillah kama leo waliohudhuria katika masjidi yetu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kule tulifika mahala tulikuwa kuna baridi kali kweli kweli, mahala fulani sitaki kupata kwa jina, baridi yake kali na sitaki kupata kwa jina, sije kuja mkafika mimi kule sendi kule. Baridi ilikuwa kali mno, na huyu bwana hakuwa na hata shuka mtu fulani. Hatukuamka naye yule bwana, hatukuamka naye kiasi tumeamka, manake vile viungo vyake vyenyewe vishakamata hivi vimekazana, tukamana na ile baridi iliyokuwepo kule. Shekhe mmoja akasimama akasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Subhanallah. Msije mkadhani huyu kafa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, msije mkadhani huyu amekufa. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, huyu yuhai kwa Mola wake anaruzukiwa. Farihina bima atahum Allahu min fadlihi, tena ana fadhila kubwa huko aliko, kutokamana na kile alichokuwa wakati aliokuwa nao, dhiki aliyoipata, baridi kali, lakini anaondoka katika ulimwengu ule, ikawa ni ibra kuliko yale tuliyokwenda kuyafuata kule. Basi na bwana huyu sahaba huyu akafa kutokamana na homa, alafu alikuwa na baridi kali ikamuua moja kwa moja katika sabilillah. Akachukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza Abdullah ibn Mas'ud anasema, nimeshtuka usiku nikakuta kwa mbali shughla minan nar, yani nikakuta kijinga cha moto kimewaka.
Kwa mbali kabisa. Anasema wallahi hata adraktuhu, nikaamua bora nikidiriki kile kishuke cha moto, kuna nini kule? Anasema nilipofika, fa idha fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabaihi, nikamwona yeye mtume na sahaba zake wawili, Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq. Mtume ameshafukua kaburi, yupo katika kaburi ndani, alafu anawaambia wale masahaba mawili, anawaambia masahaba wawili, inzilan, anasema anziluni, yani mteremshe huyo bwana, anziluni sahibukuma, mteremsheni huyo ndugu yenu. Mtume akateremshiwa ile sahaba Abdullah al-Muzani akachukuliwa akawekwa katika mahala pake, akafunikwa. Mtume kabla ya kumfunika akafunua uso wake ule, wakashafa thawba an wajhihi, kafungua ule uso wake Rasulullah. Baada ya kufungua akasoma dua, Allahumma laqad asbahtu radiyan minhu farda bi, nimeamka mimi nimepambaukiwa asubuhi, nimepambaukiwa huyu kijana nimemridhia sana, basi ewe Allah mridhie na wewe. Asbahtu radiyan minhu, nimepambaukiwa nimemridhia na wewe na kuomba Allah umridhie. Kisha mtume akatoka akafunika mchanga katika kaburi lile. Abdullah ibn Mas'ud anasema hatta tamannaitu, nikatamani mimi an akuna makanihi, lau ningelikuwa mimi pale alipo yeye yule sahaba, bora ningelikuwa mimi ndo yule Abdullah al-Muzani, kwa sababu ya kilma alichokisema Mtume, laqad asbahtu radiyan minhu farda bi, nimepambaukiwa ninamridhia na wewe mridhie. Angalia kaacha nini? Kaacha mimali inayocheza mikononi mwake, kaacha kila kitu, amechukua qanaa, alafu akatafuta njia ya Allah akaielekea njia hiyo. Ndio maana Imam Shafi alikuwa anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha hujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Anasema hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake clever, wana akili mno. Talaqu dunya wa khafu alfitan, wameamua kuiacha kabisa, kuitaliki dunia, wakawa wanaogopa fitna za dunia, fitna zote za dunia wakawaziogopa kweli kweli. Nadharu fiha falamma alimu, walikaa wakapiga darubini ulimwengu walipotambua annaha laysat lihayin watana. Huu si mji mzuri wa kuishi sisi, si mji mzuri kabisa kutokamana na hali tunayoiona. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakaamua kutengeneza matendo yao mema, wakafanya kama vile ni jahazi yenye kuwachukua na kuwapeleka kwa Allah jalla fi ula. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Si kitu chepesi Waislamu, si kitu chepesi kabisa. Inahitaji tabir, tadabbur, inahitaji akili, inahitaji uweze kuzingatia mno. Usifikirie kwamba kukaa ukasikiliza muidha pasi na kuathirika ya kwamba ndio umepitisha. Lazima uathirike na kitu katika kile unachokisikia, kwa sababu kitakachochukuliwa na moyo wako na kikafanyiwa kazi na maisha yako, basi hiyo ndo salama yako kwa Allah jalla fi'ala. Ndio maana Allah katuumbia akili sisi kuweza kuzingatia. Tuliwahi kusema katika maisha ya Nabiyullah Adam, katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha khalaqa an-nun, Mwenyezi Mungu aliumba ubao an-nun. Thumma inna Allaha khalaqa al-qalam, Mwenyezi Mungu kaumba kalamu katika vitu vya mwanzo. Awwal ma khalaqa Allah, katika vitu vya mwanzo alivyoviumba Mwenyezi Mungu al-qalam, kalamu, thumma an-nun, kisha ubao an-nun, thumma khalaqa al-aqla, kisha Mwenyezi Mungu akaumba akili. Ona, kitu cha mwanzo kuumbwa ni kalamu na ubao, alafu Allah kaumba kitu cha tatu ni akili. Ulama ulmustanbitun katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema hivyo kwamba Mwenyezi Mungu alipoiumba akili akaiambia akili ile, la ukammilannaka fi man ahbabtu wala anqusannaka fi man abghadtu. Akili wewe nakupeleka kwa viumbe, nitakukamilisha kwa ninaowapenda na nitakupunguza kwa ninaowachukia. Mwenyezi Mungu tujalie tutimiliwe na akili hiyo, ni mahaba kutoka kwako. Wallahi, kupungukiwa akili, usije ukamwona mtu amekusanya dunia, ametoboa katika dunia, halafu ana kila kile atakacho mtu huyo.
Ukaona ana akili mtu huyu, haji kusali katika msikiti, haendi katika masajid, haendi katika majalisi alkhair, hana yeye marakidh sakina, hana yeye vikao vya utulivu kutafuta amani kwa Allah, kutafuta salama, pepo, hana huyo mtu, dunia dunia na yeye. Ukasema yule mtu ana akili kweli kweli, kiasi ya kwamba ameweza kutoboa maisha. Leo ulimwengu, watu vijana, watu pia wote wanahamasishana, tafuta tafuta, wewe tafuta. Sio tu tafuta, mkumbushe na kuitafuta akhira yake. Ndio maana watu walimwambia Qarun, wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhira, kidogo hicho ulicho nacho, tafuta akhira yako, tafuta akhira yako. Bwana aliulizwa, tengeneza akhira yako kwa kutoa sadaka, akatia mkono mfukoni, anatia mkono mfukoni, anatoa 500 ambayo hiyo ameipangia kesho asubuhi mimi nitakula kwa hii 500. Salatul Isha watu wanachangishana, kesho nimepanga kula kwa hii 500, leo naambiwa nitoe, naitoa. Kwa sababu wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah, hicho ulichokitoa alichokupa Mungu, tafuta akhira yako. Akakitoa. Sheikh akamwambia barakallahu fi malik, Mungu aitie baraka hii mali kwa kuitoa kwako. Yule bwana akaitikia amin. Wallahi hakutoka, akatokea mtu akamwambia, bwana, kuna sehemu nimepita nikaitwa kwa jina, sikujua nani kaita. Huyo mtu aliponiita akanambia, bwana, mimi kuna sahibi yako namfahamu vizuri sana wewe. Huyo bwana amezawadiwa shilingi 50,000 hizi, nenda kampelekee. Ukiwa umempelekea hizo za kwako wewe zipo, na wewe shilingi 50,000 zako hizi hapa, 50 zake na hizi hapa 50 zako. Sema wallahi sitaki kukupunguzia jambo, pesa zako hizi hapa. Yule bwana akautizama msikiti akasema, wallahi dua ya shekhe imefika. Yuko mwingine atamfuata shekhe atamwambia, mimi nishatoa sana lakini sijaona kulipa ile pesa. Kwa hiyo kumbe unasubiri malipo ya namna kama hiyo. Hivyo kweli hairudi. Natoa 1000, najua hata jioni mimi nitakuja kupata 100,000. Ile 1000 yangu imekwenda na jioni nalala mtupu. Kwa hiyo mtatufanya mashekhe tusitoe fedha. Usidhani ya kwamba unachokitoa utakuja kukuta. Wama tunfiku min khairin tajiduhu inda Allah. Hicho mnachokitoa utakwenda kukutana kwa, utaenda kukikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nafsi zilivyo, lakini khuliqal insana khalua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu akipewa khairi, siamini kama itarudi tena hii. Bora basi tu nitatoa kesho, nitatoa kesho, nitatoa kesho. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Toa nafsi yako, itetee nafsi yako.